Leo lazima ujue kwamba kuna kitu kinaitwa the life of impact, maisha yenye matokeo. Ili utengeneze maisha yenye matokeo duniani, kuna misingi, kuna kanuni, kuna vitu, kuna nidhamu ambazo ni lazima uzitengeneze kwenye maisha yako. Watu waliofanikiwa, waliofika mbali, walioacha historia ya kudumu ni watu ambao walikuwa na fikra kwamba lazima na mimi nifanye kitu kinachoitwa life impact. Life impact ni fikra, life impact ni maamuzi, life impact ni hisia, life impact ni maono, life impact ni ndoto unayokuwa nayo, hata kama ni changa, lakini unajua hii itadumu milele. Leo nataka nikuulize rafiki yangu unanisikiliza, umesha plan life impact yako hapa duniani ni ipi? Ulishajiuliza kwamba siku ukitoweka duniani utakumbukwa kwa lipi? Ulishajiuliza kwamba unahitaji ufanye nini ili usaidie mamilioni ya watu kumwelekea Mungu? Ulishawahi kujiuliza kwamba wewe unataka watu wakukumbuke kwa lipi? Nataka nikuulize wewe, maisha yako unataka yawe ya wilaya, yawe ya taifa, yawe ya mkoa, yawe ya kimataifa, au ishie hata kijiji kisikufahamu? Kwa hiyo hivyo vitu ni vitu ambavyo lazima uanze kuweka mipango mikakati. Hakuna mafanikio yoyote pasipo na maono. Hakuna mafanikio yoyote pasipo na malengo. Hakuna mafanikio yoyote pasipo na life mission statement. Safari yako ya maisha leo, anza kujua kwamba wewe hukuja kwa bahati mbaya. Safari yako ya maisha, anza kujua wewe una kitu ndani yako ambacho ukikigundua leo kitaleta utofauti. Usipambane kuishi kama mtu, usipambane kuishi kama mtu fulani, usipambane kuwa kama mtu fulani, usipambane kutawaliwa na mtu fulani, usipambane kupoteza identity yako eti kwa sababu unataka ukopi maisha ya mtu fulani. Kila mtu Mungu alimweka kitu cha tofauti ambacho hicho hicho kitu cha tofauti kitakufanya uwe tofauti. Ule utofauti ndo thamani ya maisha yako, na hiyo tofauti ndo itakufanya uache alama hapa duniani. Nataka nikwambie rafiki yangu, ni wakati wako sasa wa kugundua wewe ni nani. Ni wakati wako sasa wa kugundua ulikuja duniani kufanya nini. Ni wakati wako wa kugundua mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako ni yapi. Ni wakati wako wa kugundua kwamba wewe kwa nini bado unaishi na wakati kuna watu walitoweka kipindi wanazaliwa. Sasa ukishajua hivyo, jua kwamba kuna jambo ambalo Mungu anatamani uanze kulifanya. Ni kitu gani ambacho unakiwaza? Ni kitu gani ambacho unakipenda? Ni kitu gani ambacho unakitamani? Ni kitu gani ambacho unataka dunia ikukumbuke kwa hicho? Anza kujifunza kuongea mbele za watu. Anza kujifunza kusimama mbele za watu. Anza kujifunza kuwatumikia watu na kuwahudumia. Anza kujifunza kutafuta matatizo makubwa na kuyatatua. Anza kujifunza kutengeneza faida kwa watu na kuwaondolea hasara. Anza kujifunza kutengeneza maadili ambayo yatakufanya ukumbukwe na watu wajifunze kutoka kwako. Nataka nikwambie, wewe ni kioo cha jamii. Wewe ni mtu ambaye unaweza kufanya jambo ambalo watu watajifunza kwako. Kwa nini unaishi maisha yasiyofaa na wakati wewe ni mtu unayefaa? Leo amini kwamba unaweza kuwa mtu yeyote duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.